Msanii Nandy kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava ameonyesha kukerwa na kile ambacho kinaendelea, hususan kupitia moja ya media hapa Tanzania kuonekana kumzungumzia sana kwa vitu ambavyo viko very negative na sio positive, na Nandy kwenda mbali zaidi kusema kwamba wanachokifanya sio vizuri, na akamtolea mfano miongoni mwa watangazaji wapya ambao wameingia hivi sasa pale Wasafi. Hapa namzungumzia Gerald Hando kwa kile ambacho amekizungumzia kwamba hivi sasa Nandy hana nguvu ya kushawishi kutokana na tayari ameshaingia kwenye ndoa, lakini pia amejifungua mtoto. Kwa hiyo sasa hivi Nandy tena anakuwa kama vile hana nguvu ya kushawishi. Lakini pia Nandy akaenda mbali zaidi na kusema kwamba chombo hicho kimekuwa kikitumia muda mwingi sana kuzungumzia vitu vyake ambavyo kwa namna moja ama nyingine havimjengi kama msanii. Lakini pia kama utakuwa unakumbuka hapa katikati, miongoni mwa watangazaji wa media hiyo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na cover la Nandy na kusema kwamba ni fake na vitu kama hivyo. So Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameona isiwe kesi, acha afunguke kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea na kusema kwamba ana vitu vingi ambavyo anavyo amevihifadhi moyoni na siku muda ukifika ataweza kuvizungumzia. So in case ulimiss sauti ya Nandy, hii hapa tumekuwekea kupitia YouTube channel ya Kasi Media, usikilize kile ambacho Nandy alikuwa anakizungumza.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Jared, yani mtu kama kakaangu Jared, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Jared, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane? Kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tu hapo wote, yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda. Yaani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpogo very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwani mnachukulia chukulia poa brand za watu?